Na jamii.
Meza ya Goodwill.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji wa makala yetu ya Goodwill na Jamii, leo tuko tena katika meza ya Goodwill katika kipindi hichi muhimu sana ambacho tumeanza nacho kinachoitwa kwa jina la Meza ya Goodwill kupitia Goodwill na Jamii. Leo tuko na mgeni wetu ambaye ni Mchungaji Juma Fadhili, ambaye kwa bahati nzuri leo tuko naye katika hili kongamano la watoto ambapo wamekuja watoto kutoka kanisa la Sabato la Kana, na yeye ni mchungaji wa kanisa hilo. Tuko naye leo hapa katika kipindi chetu. Kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kumkaribisha sana katika kipindi hichi adhimu, kipindi hichi kitukufu ambacho kinatoa taarifa kwa Watanzania katika mambo yanayohusu jamii ya Tanzania katika kutatua swala la wajane, wazee, wagonjwa, walemavu na mayatima na wale wote wanaoishi katika mazingira magumu. Ndugu yangu Juma Fadhili, karibu sana katika kipindi hichi.
Asante sana, nashukuru sana mkurugenzi wa Goodwill. Nimefurahi, nimejivunia kuwa kwenye kituo hiki, maana ni kituo ambacho kinajishughulisha na jamii. Kwa hiyo kama kanisa la Waadventista Sabato, hii ni sehemu yetu ya matendo ya huduma kwa vitendo, kuja kuwaona yatima na wajane. Ni sehemu ambayo Mungu mwenyewe anatuagiza katika neno lake. Kwa hiyo kuwa kwetu hapa ni kwetu ni habari njema, ni sehemu yetu ya uinjilisti au sehemu yetu ya huduma kwa jamii.
Okay. Kwa nini leo mko hapa kama kanisa? Kwa nini mko hapa na kwa nini mmeleta watoto tu?
Sawa kabisa.
Sababu ni nini?
Sawa, nashukuru sana. Leo pale kanisani kwetu tuna kitu tunaita Sabato ya Ujirani Mwema. Ya Sabato ya Ujirani Mwema leo tumebase sana kwa watoto kwa sababu watoto nao tunawapa nafasi, maana Yesu mwenyewe anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, maana walio mfano kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo tumefanya hii Sabato ya Ujirani Mwema tukilenga watoto kwa sababu watoto ni kundi ambalo Bwana Yesu mwenyewe alilipenda na alilijali na aliwakumbatia akawabariki. Kwa Sabato ya leo tunafanya sabato nyingi za wageni, za watu wazima, lakini leo tukaifanya special kwa ajili ya watoto.
Kwa nini Goodwill? Kwa nini mmeleta Goodwill? Kwani kwa sababu kuna vituo vingi, kuna asasi nyingi za kijamii zinazoweza kuhudumia makundi hitaji.
Sawa.
Kwa nini Goodwill?
Ndio, Goodwill ni kituo ambacho hakichangamani na dhehebu lolote. Kwanza tunakipenda sababu ni kituo ambacho hakibagui dini, lakini pia ni kituo ambacho kinafanya vizuri sana. Kweli kuna vituo vingi hapa katika jiji la Tanga tunavifahamu, lakini kwa kituo cha Goodwill kimekuwa kituo bora, maana kwanza kina watoto ambao ni wa jamii zote, watoto ambao wengine ni wamenyanyapaliwa, wengine ni wale ambao wanapita kwenye changamoto za hali ngumu, hali duni za maisha, na wengine pia walemavu. Kwa hiyo ni kituo ambacho kwa kweli kinagusa huduma yake inagusa jamii nzima, lakini pia ni kituo bora ambacho kimekuwa kifanya vizuri sana katika jamii, kuhudumia jamii, na ni kituo hai. Nasema hai kwa sababu kwanza ni kituo kongwe, kituo ambacho kinafanya vizuri hata katika kuhudumia jamii. Kwa hiyo tumeona ni kituo the best ukifikia, kwa sababu pia kinafanya vyema sana katika jamii yetu.
Mchungaji Juma Fadhili, nyinyi kama kanisa, kwa sababu tumeeleza mwanzo kama taasisi ya Goodwill and Remand Foundation iko katika kuwahudumia wajane, wazee, wagonjwa na walemavu pamoja na mayatima. Nyinyi kama kanisa mnatazamaje makundi haya?
Sawa. Sisi kama kanisa tunaenda na sawasawa na neno la Mungu. Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hili ni neno la Mungu ambalo linatubidisha kufanya hivyo kama kanisa. Dini sio tu kuhubiriana kule kanisani. Ni kwenda kuwatazama yatima na wajane kama wanavyosema, watu maskini, wazee na walemavu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko ndani ya Biblia, yaani ni kitu ambacho tunapaswa kukifanya, maana ni agizo la Mwenyezi Mungu. Kwa kama kanisa hatukuanza leo, Tumefanya mara nyingi, lakini leo tukachagua tuje hapa Goodwill na sio kuwaita kule kanisani. Tumesema tuje hapa kabisa, maana tumeambiwa kwenda. Kwa hiyo kwenda sio kuwaita waje, tunapaswa kwenda. Kwa hiyo hapa amesema kwenda kuwaona yatima na wajane katika dhiki zao. Tunajua kwamba jamii inakumbwa na dhiki nyingi, changamoto nyingi za maisha, hali ngumu ya maisha. Kwa kama kanisa tumeamua kufuata neno la Mungu kwenda kuwaona yatima, wajane, wazee, walemavu, kwa sababu ni upendo unaotubidisha kupitia neno la Mungu.
Goodwill na jamii.